Yesu anasema yeyote atakaye ihurumia nafsi yake. Unasema kufunga ni njaa sana, siwezi. Utaiangamiza nafsi yako mwenyewe. Lakini yeyote atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ataisalibisha, ataiokoa. Kwa hiyo kama wewe umekuwa ni mtu unayejitetea sana, unajitetea sana kwa habari ya kujitoa, kwa habari ya mambo ya ufalme wa mbinguni, elewa kabisa hapo unaiangamiza nafsi yako. Na Yesu anasema ngano, chembe ya ngano haiwezi kuzaa matunda isipokubali kuanguka ardhini ikaoza, ndipo itakapoota na kuzaa matunda mengi. Kwa hiyo wewe mwenyewe usipokubali nafsi yako ife kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, sahau kwenda mbinguni. Wanaokwenda mbinguni ni watu walio tayari kuangamiza nafsi zao kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Huko mpaka hapo, jamani, safari ya mbinguni tutaingia kwa njia ya dhiki. Paulo anawaonya wanafunzi wake, imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki, kwa njia ya kufunga, kwa njia ya kujitoa, kwa njia ya kukesha, kwa njia ya yani ni kujitoa. Sasa wewe unataka ule kila siku. Na ndio maana maandiko yanasema heri wanaolia sasa ili baadaye wafarijike. Heri wenye njaa saa hii, heri wenye huzuni saa hii. Lakini wewe kila wakati unataka tu maisha yote yawe sherehe. Ukisoma Mathayo 10:39, Mathayo 10:39, Biblia inasema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Manake nini hilo andiko? Manake ni mwenye kuiona nafsi yake ni ya thamani katika maisha haya, ataipoteza nafsi hiyo. Lakini mtu ambaye ataona utumishi, wokovu na kumcha Bwana ndiyo kitu cha thamani kuliko maisha yake, basi maisha yake yatafanywa kuwa ya thamani hata uzima wa milele. Ndio kile Paulo anasema, jamani, sioni kama maisha yangu yana thamani kuliko kumaliza mwendo na kuitimiliza huduma niliyopewa na Bwana Yesu. Haya basi, unasema mimi kweli nimeokoka, sina huduma yoyote. Huduma ya kwanza ambayo ni ya muhimu na ndiyo kubwa kabisa ambayo kila mtu anayo baada ya kuokoka ni ibada. Sasa mbona hata kwenye ibada wewe ni mvivu? Ibada mvivu. Huduma hata kuwaleta wengine kwa Yesu huna. Una sababu kem kem. Biblia inasema mtu mvivu ana sababu za kutosha. Unaweza ukamsikia simba yuko njiani, siwezi enda shambani mimi nikaliwe na simba. Jamani, kadiri Yesu anavyokaribia kurudi, maisha ya wokovu ndio yatakuwa magumu zaidi. Yaani kadiri Yesu anavyokaribia kurudi, watu watashindwa kuendelea kujitoa zaidi. Na ndio maana Biblia inasema kama siku hizo zisingekatishwa hakuna mtu ataokoka. Lakini kwa ajili ya wateule wake siku hizo zitakatishwa. Hebu saa hii wewe, Tanzania hii hatuna upinzani wa kuabudu. Hamna mtu anakatazwa kwenda kanisani, si ndio? Lakini bado haueleweki. Je, ingekuwa ni zile zama za watu wanaabudu huku wanapigwa, huku wanauawa, wewe ungeenda kanisani? Ungeenda? Na ndio maana Yesu akasema ole wako Bethsaida, ole wako Korazini, kwa sababu ishara zilizofanyika kwako kama zingefanyika Sodoma na Gomora, na kuhakikishia kabisa miji hiyo ingelikuwepo, kwa sababu hao watu wangetubu kwa magunia na kukaa kwenye majivu na Mungu angewarehemu. Lakini ole wako wewe ambaye umesikia habari njema, umeziona na ishara zikitendeka mbele yako, lakini hubadiliki. Adhabu yako ni kubwa kuliko Sodoma ambao waliangamizwa bila kuambiwa.